Ya maandiko ya chama. Anaifumwa.
Shukran. Fomu imekamilika. Waandishi, fomu imekamilika hii. Mgombea wetu urais kwa chama chetu cha ACT Wazalendo amekamilisha taratibu zote na leo amekamilisha, ikiwa bado ziko siku 6 kabla ya siku ya mwisho ya kumaliza, siku ya mwisho kurejesha fomu. Shukrani Maalim.
Asante. Leo namaliza ziara yangu ya mikoa yote ya Zanzibar, na mimi nimepata moyo sana kwamba bado wananchi wana imani kubwa na chama chao ACT Wazalendo, na hakika kabisa wako tayari wakati wote kipenga kikilia, basi wako tayari wao. Kwa hivyo kwa upande wetu sisi hali tunaona ni nzuri, very positive kabisa. Na tukipata hizo siku miezi miwili ya kampeni ndo kabisa hali itakuwa nzuri zaidi.
Naam, jingine la mwisho. Tumeona hivi juzi Rais Dr. John Pombe Magufuli, mwenyekiti wa CCM, alisema kwamba Dr. Hussein Mwinyi ndo mtu mbadala ambaye anaweza kuleta ushindani mkubwa wa kisiasa hapa Zanzibar. Kwa upande wako umejipangaje kama chama chako kitakuteua kupeperusha bendera?
Mimi nasema ni vizuri walivyosema, ni vizuri. Mbadala wa nani? Wa Dr. Shein. Dr. Shein kafanya nini? Kama Dr. Shein alikuwa na failure, maana yake ni mbadala wa nini? Failure. Ndio maana yake. Hakuna nyingine hilo. Na jana nilimsikia Polepole anasema kwamba sasa hivi watu kijana kama Dr. Shein. Mimi nawaambia jibu lao, nawaambia Tanganyika, kama wanawekewa sisi wagombea hawawezi kuwachagulia Wazanzibari rais wanamtaka. Wazanzibari wana uwezo wao, wanamjua nani anaofaa, kama ni kijana ama ni mzee. Kwa hivyo hawezi kuwachagulia wao hata siku moja. Washafanya kwa CCM, sio kwa Zanzibar.
Asante sana, tunakushukuru na habari.
20. Imeanza tarehe mosi mwezi wa 7 2020 mpaka tarehe 20 mwezi huu wa 7. Kuna zoezi sasa hivi linaendelea, ni kwamba tuna siku 6 kabla ya siku ya mwisho ya urejeshaji wa fomu kumalizika. Ni kwamba kwa kweli hali ni nzuri ya uchukuaji wa fomu. Watu wamechukua fomu nyingi tu, na katika kila wadi, katika kila jimbo, katika kila eneo watu wamechukua fomu, na hakuna nafasi ambayo sasa hivi iko wazi kwa chama chetu cha ACT Wazalendo. Ni kwamba tunatoa wito sasa kwa wale wote ambao wana nia ya kugombea, bado siku 6 zipo, waje wachukue fomu warejeshe. Utaratibu tumeshaueleza, na tunasema kwamba kila mtu yote ambaye ameshachukua fomu basi ana haki ya kufanya kampeni. Kwa hivyo kampeni ziko wazi kwa wagombea wote, wala wasiwe na wasiwasi. Ni kwamba tokea siku mtu ambaye amechukua fomu hadi tarehe 20, hadi siku ile ambayo ya kupiga kura, basi pale ambapo anaomba kura ni wakati wa kampeni. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba watu waje wachukue fomu, na kampeni tayari zimeanza, zimeshafunguliwa rasmi. Watu wengi wanauliza maswali kuhusu jambo hili, lakini tunaweka sawa kwamba kampeni ziko wazi, watu wafanye kampeni bila ya wasiwasi wowote. Shukrani.